E bana, mambo vipi, inakuwaje? Karibu tena kwenye Ijumaa safi kabisa. Leo Ijumaa, leo imebarikiwa hapa kwetu Tanzania. So tuendelee kuishi kwa amani, tupendane, alafu tuendelee kusongesha uchumi wa nchi yetu mbele, au sio bana? Leo kwenye Recap na Mando, of course tuna story nyingi sana za town, tuna story nyingi sana za moto yani.
Na katika stori za town leo nataka nianzie kwa B-Levo Baba Levo. E bana, tunafahamu kwamba Baba Levo ni sasa hivi ameingia kwenye tasnia ya habari na alikuwa ni msanii ambaye amefanya mziki kwa muda kidogo, lakini sasa anafanya kazi ya mziki, lakini pia ameingia kwenye sakata la kuwa mtangazaji ambaye anafanya kazi Wasafi FM. Sasa bana, Baba Levo kupitia Instagram yake ameandika kwamba to be open, mtu ambaye nilitamani kuwa kama yeye kwenye utangazaji ni Adam Mchomvu. Amenisaidia sana, nimevaa viatu vyake sana, t-shirt zake sana. Mara kadhaa nilikuwa nikienda kwake nalia njaa, ananipa hela. Kaka kama emoji za kusikitika. Kanisaidia sana Adam Mchomvu. Naamini kuna siku nitakuwa mtangazaji mkubwa kama yeye. Mungu alimpa kipaji. Thanks Adam Mchomvu. Huo ni kauli ya Baba Levo. Of course watu wamekuja wengi sana kwenye akaunti ya Baba Levo kwamba mpeni mtu maua wakati bado yuko hai na nini na vitu kama hivyo. Kwa appreciate na kuonyesha namna gani kwamba lazima ujaribu kutoa shukrani kwa mtu ambaye wewe ulikuwa unaona kama ni msaada kwake bana. Katika stories zingine za town bwana, leo tunaye bibie Zuchu, Zuhura kupitia TikTok tu kule kuna vitu vingi sana jamani. Zuchu amekiri kumpenda Diamond sana na hajiwezi kwenye penzi lake. Sasa kuna clip Zuchu ameposti TikTok, akiushika mguu wa mwanaume, akishika vidole na nini. Na of course kwa sababu Diamond ameshaweka wazi wako kwenye mahusiano, huyu moja kwa moja ni Diamond Platnumz. Zuchu ameandika, udhaifu wangu, my ruh, roho, moyo na kila kihusianacho mapenzi, huyu kaka he has me wrapped around his fingers, akisema jump I ask how high, nimeoza. Hiyo ni kauli ya Zuchu. Ukiangalia pale anaushikashika mguu and stuff like that kama unavyoona pale. Alafu baadaye akaposti clip ikiwa na ile chain ambayo amepewa na Diamond Platnumz, ile ya ambayo imeandikwa Zuchu, ambayo ilinunuliwa milioni 94. Diamond alidhihirisha kwamba amenunua milioni 94. Zuchu ameandika mume wangu asante, akaandika D Platnumz, ina maana ni Diamond Platnumz. Yes, hiyo ni maneno ya Zuchu. Alafu anaonekana pale kama anaifunga ile chain fresh na vitu kama hivyo na nini, hizo chain za gold na nini. Mzee wangu, tutafute sana pesa ya. Alafu pia kwenye moja ya comment, Mwijaku ameandikia Zuchu, tukiingia 2023 umzalie Mwambino. Mwijaku tunajua anamuita Diamond Mwambino bwana. Sasa pale Zuchu akamtagi Mwijaku akasema aoe. Ina maana Diamond anatakiwa afanye nini? Aoe, sio tu kumzalia. Hiyo ni kauli ya Zuchu ambayo ime nani sana. Katika issue ambayo nyingine imetokea kwenye stories za town bwana, sijataka tuipite, ni hii. Tumemsema Sallam sana bwana.
Jana Sallam akajipost bwana, na unajua vinazungumzwa vingi sana kwa sababu Harmonize ameeleza kwamba siku ya show yake ambayo inafanyika tarehe 25 atatangaza meneja mpya. Na watu wengi sana wamenunua meza na vitu kama hivyo, na amesema kutakuwa na big big surprise. Sasa Sallam amekuja kwenye, kwa sababu tulilizungumza sana kwenye recap, Sallam kwa nini haposti issue zote za Diamond Platnumz? Kwa nini haposti na hafanyi chochote? Tulilipigia kelele sana tukahisi kwamba Sallam huenda ameachana kufanya kazi na Diamond. Na of course watu wanavyozungumza, wengine wanaenda mbali wanasema huenda tukaja kumuona SALLAM SK yuko upande wa pili, yani SALLAM SK akawa manager wa Harmonize. Inawezekana kwa sababu hii ni biashara, this is a business. Inawezekana. Wewe ungetegemea leo Sallam angesalimiana na Harmonize, ameenda kwenye show ya Harmonize, ungetegemea hicho? No, jibu ni kwamba hapana. Kama jibu ni hapana, why ishindikane manager kuwa manager wa Harmonize? Kama ni watu ambao walikuwa wanatofautiana alafu wakamaliza tofauti zao, itashindikana vipi leo awe manager wa Harmonize? Ni kitu ambacho haiwezekani. Kwa hiyo basi Sallam ameposti kuhusiana na Cheers 2023 ya Diamond na Zuchu ambayo inafanyika tarehe 31 Ramada pale. Ameposti kwenye Insta story yake. Ameweka pale ingawa hajaandika chochote, lakini ameposti naye kuonyesha kwamba hii issue bado yuko karibu na Diamond. Sasa je, kuna uwezekano hapa Sallam anajaribu kuonyesha watu kwamba yeye hawezi kuwa manager wa Harmonize? Au ni kwamba bado anaendelea kulipoteza lile ili kuonyesha watu hii ni surprise inatokea kama surprise? Kwa kuna vitu vingi viko ndani bado havijaeleweka vizuri kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea. You understand? Kwa Sallam ameweza kupost hiki. Je, anawaaminisha watu kwamba yeye huko kwa Harmonize au kuna kitu fulani kinatengenezwa hapa? Kwa Sallam leo kwa mara nyingine tena anaweza kupost kuhusiana na show ya Diamond ambayo inafanyika Romada, Diamond pamoja na Zuchu. Of course, tukiacha hili la Sallam bwana, mimi nilipenda sana the way Harmonize, the way alivyo ameifanyia promo show yake. Kwa sababu hii ni promo, ameifanyia promo show yake hii ambayo inafanyika tarehe 25. Harmonize amejaribu kuifanyia, kuipambania sana. Nilipenda ile issue ambayo aliwachana akina Baba Levo na nini, ambapo aliwaambia kwamba kaka zangu, najua mnapiga sana pesa nyingi sana kupitia mimi, najua hata ikitokea nikifa kesho familia yangu hamtoisaidia senti 5, nikiwa mzima naomba nunueni meza hata ya milioni 2 tutashukuru. Akaweka pale. Sasa imeenda sana viral hii baada ya Harmonize kuwapa makavu yao Mwijaku, kwa sababu Harmonize alipost akaweka picha ya Mwijaku, akaweka picha ya Baba Levo, akaweka picha ya H.BABA. Yaani kwamba alikuwa anaonyesha direct kwamba anawaambia wao kwamba bwana nunueni tiketi. Na of course wasanii wamenunua tiketi wengi sana, kama tulivyoona wasanii wamejaribu kujitokeza kwa ajili ya kumsupport na vitu kama hivyo. So ni shout out sana kwa Harmonize, umejua namna ya kulipambania jambo baba. Kweli umelipambania jambo lako vizuri, na sasa hivi kila mtu anajua kwamba Harmonize ana show yake.
Of course leo ilikuwa ni Recap na Mando, na mimi ndo Mando, nyuma ya kamera yuko Jakabelege. Leo nahisi umepata story fulani hivi bab kubwa sana kuhusiana na Recap na Mando, right? Mimi naamini Jumatatu tutakuwa na story kubwa sana kuhusiana na Recap na Mando. Stay tuned, endelea kuwa karibu nasi kwa ajili ya kupata story zote kuhusiana na Recap na Mando, kuhusiana na masuala ya burudani. Mimi naitwa Mando, nyuma ya kamera yuko Jakabelege. Asante, naendelea kuwa nasi.
Katika moja ya vitu ambavyo unatakiwa kuvijua ni kwamba kuna pedi ambayo inafanya vizuri sasa hivi inaitwa Supermat, ambayo hata mwanadada mlimbwende wa taifa Wema Sepetu anaitangaza. Pedi zingine Supermat, kuna saizi ya milimita 180, tofauti yake ni ndogo tu. Kwa hiyo nakushauri wewe pia unaweza ukatumia Supermat ukamnunulia mpenzi wako, kama ni kijana wa kiume ukamnunulia shemeji yetu pedi nzuri kabisa ambazo zinamwacha mwanamke akiwa yuko salama na akiwa na confidence ya hali ya juu. Supermat, pedi kwa ajili ya wadada zote. Na dada, usisahau kutumia pedi ya Supermat.